Watu wote wakageuka kuwashangaa Madam Safina na Switi Pili, huku mchungaji Joshua akauliza, "Mama, vipi, mbona unazuia watu kuchota mchanga?" Madam Safina akamjibu,
Mchungaji, samahani sana, unisamehe kwa hili.
alafu akamtazama Switi Pili usoni huku akimwambia.
Huwezi ukaweka mchanga katika kaburi lake hali ya kuwa wewe ni mmoja kati ya watu waliochangia kifo chake.
Switi Pili akamjibu kwa kujiamini sana.
Hebu jiheshimu wewe, hapa tupo msibani ujue.
Madam Safina akamsukuma Switi Pili nyuma huku akisema.
Ondoka hapa kabla sijafanya jambo la ajabu litakawashangaza kila mmoja aliyopo mahali hapa.
Yusha na watu wengine walimkamata Madam Safina na kumrudisha kwenye kiti huku akiwa analia na kusema.
Mnashika nini? Hebu niacheni bwana, mnashika nini? Niacheni mimi, niacheni. Mwanamke mbaya sana huyo, nyie hamumjui tu. Chris, amka uone jamani.
Madam Safina alilia kwa uchungu, huku mama mzazi wa Chris alimsogelea Switi Pili na kumwambia.
Tusamehe, hili sio kusudio lake, bali tumechanganyikiwa na huu msiba. Tafadhali weka heshima yako ya mwisho katika kaburi la mwanangu.
Switi Pili akasogea kwenye sepetu la mchanga, akachota mchanga kwa madaha na kuanza kunyunyuzia taratibu juu ya jeneza, huku akimtazama Madam Safina kwa dharau, hali inayomfanya Madam Safina alie kwa hasira zaidi. Baada ya Switi Pili kuweka mchanga kaburini kwa Chris, ndipo akafungua pochi yake na kutoa kitita chenye noti za shilingi 10,000. Akaanza kuzimimina ndani ya kaburi la Chris bila ya kujali jinsi watu wote wanavyomshangaa mahali pale. Kisha akatembea kwa mwendo wa madaha, akaenda kuingia kwenye gari lake na kuondoka huku akitabasamu. Muda huo Farahani akawa anafungua mlango wa gari lake, mara akasikia mtu akimuita kwa jina lake, na alipogeuka nyuma, ghafla alishtuka baada ya kumuona rafiki yake Faraji. Wawili hao walikumbatiana kwa furaha huku wakijuliana hali, alafu Faraji akasema, "Yaani kwa jinsi ambavyo zimepita siku nyingi bila kuonana na wewe, tafadhali naomba unifuate twende sehemu tukaongee vizuri. Ni muda mrefu sana hatujaonana rafiki yangu, nina mengi ya kuzungumza na wewe." Farahani alikubali, kisha kila mmoja aliingia kwenye gari lake na kuanza safari ya kuelekea Lamada, ambako aliingia mpaka chumbani kwa Faraji. Ndipo akawa wanapiga stori kwa kusimuliana kila kitu alichopitia kila mmoja wao mpaka kufika sasa. Muda huo Glory akawa ndo anatoka bafuni kuoga. Alipofika chumbani akamkuta Yusufu akiwa anatembea taratibu kusogea mlangoni huku akiwa ameshika kadi ya kufungulia mlango. Glory alicheka kwa sauti na kusema.
Yusufu, unavyohangaika na hiyo kadi hivi unafikiri ndio utanitoroka? Labda nikuambie kitu kimoja, hata nikikuachia hiyo kadi utoke nayo nje, hujue hautokwenda kokote. Labda ni kwa sababu haujui mahali tulipo, ndio maana unahangaika kiasi hicho. Sasa ngoja nikuambie, hapa tulipo ni visiwani Komoro. Usifikiri tuko Zanzibar wala Dar es Salaam. Sasa unavyotaka kutoroka, sijui unataka kurudije Tanzania na hauna hela wala simu.
Yusufu alishusha pumzi nzito na kuegemea ukuta huku akisema kwa unyonge, "Sasa Glory, una maana gani kunifanyia hivi? Umenileta hadi Komoro wakati unajua kabisa kuwa mimi natakiwa kuoa.
Siku zote hizi tupo humu ndani unanilazimisha niachane na mchumba wangu, jambo ambalo mimi siwezi kukubali. Glory akasema.
Yusufu, nimeshakwambia na ninarudia kukuambia, ninakupenda mpaka nakupenda tena. Siwezi kukubali wewe mwanamke mwingine. Na hapa ninalohitaji ni jibu moja tu kutoka kwako. Siku zote tuko mundani nakwambia uchague kitu kimoja, hautaki. We ni mtu mzima bwana, fanya maamuzi. Siku zote nilikutengeneza ili uje kuwa mume wangu. Kwa hiyo hapa amua jambo moja, kati ya kunioa mimi au kunipatia kila kitu changu ili uendelee na wewe mchumba wako. Tena bila kusahau kuwa hata kazi pale Muhimbili ambayo mimi nilihangaika kukutafutia hautokuwa nayo tena. Sasa chagua moja.
Kisha Glory akageukia kwenye kioo na kuanza kupaka mafuta. Wakati huu Yusufu anamtazama Glory na kufikiria, mpaka hapa sasa sina jinsi. Huyu mwanamke ameshanishika shingoni, amenishika pabaya, sina ujanja. Ni sawa nampenda sana Jeni na nina malengo naye, lakini Glory ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Mimi si chochote bila yeye. Nikiendelea kusimamia mapenzi yangu kwa Jeni, nitapoteza kila kitu nilicho nacho. Na kusema ukweli, siko tayari katika hilo. Sina jinsi Jeni, I'm sorry. Kisha Yusufu alimsogelea Glory akamkumbatia kwa nyuma huku akisema kwa sauti ya kubembeleza, Baby, I'm sorry. Nisamehe sana. Najua nilikukosea kwa maamuzi niliyokuwa nataka kufanya, lakini sasa nakubaliana na unalohitaji. Glory akauliza.
Kwa hiyo umeamua nini?
Yusufu akamjibu, nipo tayari kuachana na mchumba wangu na nimekubali kukuoa. Glory alishtuka na kugeuka nyuma kumtazama Yusufu, kisha akamkumbatia kwa furaha isiyo na kifani hadi machozi yakamdondoka. Kuanzia hapo Glory na Yusufu walirudi kuwa kwenye furaha ya mapenzi, ambapo wawili hao walianza kusahau yote yaliyopita na kuanza kufungua ukurasa mpya wa mapenzi yao. Huku ikiwa Yusufu kwa sasa anaonekana kuwa serious mno na mapenzi yake kwa mwanamama huyo, hali inayomfanya Glory ahisi kuwa ni mwenye furaha kuliko mtu yoyote duniani. Hivyo wakaamua kuanza kutalii visiwani humo kwa kutembelea sehemu mbalimbali za makumbusho na hifadhi maalumu visiwani Komoro. Ikiwa muda huo visiwani Zanzibar, Ana akiwa na watoto wake pia mpenzi wake Junior waliendelea kufurahia maisha katika kisiwa hicho. Na baada ya siku mbili kupita, ikiwa imetimia wiki mbili tangu Junior, Ana na watoto wake kwenda visiwani Zanzibar, siku iliyofuata mchana ndipo walirudi jijini Dar es Salaam. Na walipotua katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, moja kwa moja wakaelekea katika ofisi za kampuni ya SP, ambako waliingia katika chumba cha vikao, wakakuta wafanyikazi wote wapo mule. Hivyo Ana aliwasalimia na kuanza kusema.
Poleni kwa kuwakalisha. Najua muda kutoka ofisini umeshafika na bila kupoteza muda, nilitaka kuwafahamisha kwamba nimeamua kufanya mabadiliko katika kampuni yangu. Kuanzia sasa ninamtengua ndugu Adam Alex kutoka katika cheo cha bosi msaidizi na kuanzia sasa atakuwa meneja mkuu. Hivyo nafasi ya bosi msaidizi kuanzia sasa atakuwa anaishikilia huyu mnayemuona pembeni yangu hapa. Anaitwa Junior Amos Lema.
Junior alimtazama Ana kwa mshangao, alafu akatabasamu kwa bashasha, huku wafanyakazi wakimpigia makofi na kumkaribisha. Baada ya hapo, Junior alielekea nyumbani kwake, alafu dereva wa gari la ofisini akamfikisha Ana na watoto wake mpaka nyumbani kwao, ambapo watoto walipoteremka kwenye gari walikimbilia ndani, na baada ya sekunde chache Ana alifungua mlango kuingia ndani huku akisema,
Hey, nyi wakina P.
Ana alishtuka mpaka akapiga kelele, ikiwa ni mara baada ya kumuona mama yake Bi Fatma na baba mkwe wake Mr. Othman wamekaa kwenye makochi pamoja na Joseph akiwa anakumbatiana na watoto wake. Sugar Mama